Online tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala yuko hapa. Habari yako?
Njema tu, habari ya kwako?
Pole kwanza kwa matatizo, pole na majukumu.
Asante. Asante, nashukuru.
Taarifa ulizipata ukiwa wapi kwanza?
Na nilikuwa kwenye kikao cha maandalizi ya Mwenge. Kamanda RPC ndo akanipigia, lakini na pia Kamanda Mugisha wa kikosi cha zimamoto akanipigia kwamba kuna moto katika kiwanda hiki cha Jambo.
Ndio, umefika mkuu, na jinsi ambavyo umeona labda mwelekeo wa kuzima, tuna lipi la kuzungumza?
Mwelekeo wa kuzima inatia matumaini. Kama unavyoona magari yetu ya zimamoto yapo, lakini niendelee kuvishukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambao vilichukua hatua ya mwanzo kuanza kuja kuhakikisha moto unazima, lakini pia tahadhari ya watu kutokupata madhara ambayo yanatokana na moto. Lakini la tatu ni kwamba kuhakikisha mali ambazo zinaweza kuhamishika ziweze kuhamishika, lakini bila kuathirika kwa uwizi. Na ndio maana ukija kwenye ghala lingine ama ghala linalofuatia utaona kwenye ile bidhaa ambazo zilikuwa zimekuwa zimehifadhiwa pia zimetolewa. Na hapa kuna upande wa pili wa ghala pia unaona kuna bidhaa ambazo pia zinatolewa. Vyombo vya ulinzi na usalama pia vinasaidia. Lakini pia ushirikiano ambao wenye kiwanda wametoa, lakini na mifumo ya maji ambayo ipo pia imeweza kusaidia athari ya moto kutokuwa kubwa sana.
Amezungumza jinsi ambavyo amefika eneo la ajali ya moto na jinsi alivyoona na mwelekeo kuelekea kuzimika kabisa kwa huu moto. Labda wito wako sasa.
Wito wangu ni kwamba tuendelee kufuatilia kwa ukaribu zaidi, ndio maana wote tuko hapa, hatuwezi kuondoka mpaka tuhakikishe moto umezimika, lakini pia na viwanda vingine vyote ambavyo vipo kuhakikisha wanaweka mifumo mizuri ya tahadhari, lakini na mifumo mizuri ya uzimaji wa moto pindi tatizo linapotokea. Na hata hapa unapoona madhara ya kuwa makubwa sana kama ambavyo yangeweza kuwa kama wasingekuwa na mifumo mizuri ya kuzimia moto. Lakini swala linalofuatia ni pia ndugu zetu wa kikosi cha zimamoto pia wamekuwa na uharaka. Changamoto waliokuwa wanaipata ni barabara, kama unavyoona. Barabara ya kuja kuingilia hapa imekuwa ina changamoto sana kwao kwa kupeleka magari kwa wakati.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.